Amua kwamba hautakuwa mtumwa wa uchungu wako. Amua utakuwa mtumwa. Unajua moja ya slavery mbaya sana ni ile tunaita bitterness slavery, utumwa wa uchungu wa ndani. Utumwa uko namna gani? Utumwa ni ule ambao unakuta mtu sasa maisha yake yameshikiliwa na tukio fulani lililotokea huko nyuma. Maisha yake yameshikiliwa na mtu fulani ambaye alimtia uchungu wa aina fulani huko nyuma. Kwa maneno mengine, anaishi lakini hafurahii maisha yake. Kuna watu wamekuwa watumwa wa uchungu, matokeo yake ni kwamba hawajaweza kufurahia kabisa maisha yao. Kuna watu ambao wamekuwa ni wazee kuliko umri wao, na ukiangalia unaona kama ni watu wazima wamezeeka, lakini kumbe kilichosababisha ni uchungu, kwa sababu uchungu unapoteza uangavu wa uso wako, unakuwa ni mtu ambaye haung'ai tena kwenye uso wako. Uchungu unaathiri mahusiano yako na watu wengine. Uchungu unakufanya hata kama una vipawa, una uwezo, ushindwe kuvitumia. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa ni mtumwa. Moja ya maamuzi muhimu sana unataka kuyafanya ni kwamba hautakuwa mtumwa wa uchungu wako. Usipofanya maamuzi ya namna hii, kitakachotokea, unaweza ukaishi muda mrefu, Mungu akakupa maisha marefu, lakini hautayafurahia kabisa maisha yako. Utashangaa kama vile kuna watu nimekutana nao wanasema mimi nina roho ya rejection, nina roho ya kukataliwa, lakini ukifuatilia si kwamba wana roho ya kukataliwa, kinachowasumbua ni kwamba wana uchungu kiasi kwamba mtu anayehusiana nao kwa namna yote ile ana sense, ana feel kwamba kuna bitterness fulani iko ndani yao. Anavyoongea huyo mtu unakuta anavyoongea, anavyo behave, au tatizo dogo likitokea uchungu unasababisha ina magnify. Ndio maana watu walioko kwenye mahusiano lakini wakiwa na uchungu, mahusiano yao yadumu sana, kwa sababu ukifanya kosa dogo hawahusiani na wewe au hawareact kulingana na kosa ulilofanya, wana react kulingana na uchungu ulioko ndani yao. Kwa hiyo uchungu ndio unachukua picha. Kwa hiyo unashangaa, mbona nimeongea tu kitu kidogo, nimekosea kidogo huyu mtu lakini hataki kunisikia, amekasirika. Kumbe issue ni kwamba ameendelea kuwa mtumwa. Kufanya maamuzi ya kwamba mimi ni kweli uchungu niliopata, na kuna uchungu ambao ni kweli walikufanyia kitu kibaya, ni kweli kabisa kitu ulichofanyiwa sio sahihi, lakini kumbuka mwisho wa siku ni kuhusu maisha yako. Amua kuanzia leo kwamba uchungu hautanifanya mimi kuwa mtumwa. Hayo ni maamuzi ambayo lazima uyafanye wewe mwenyewe. Ukishaweza kuyafanya maamuzi, kinachofuata cha mwisho kabisa ni kusamehe na kuruhusu uponyaji uendelee. Unajua uchungu, tunasema kupona katika uchungu ni self healing process. Sio kitu ambacho unaweza ukaambiwa anza kupona sasa au pona kuanzia leo. No, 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 no. Ni self healing process ambayo yenyewe inatokana na self realization, kujua kwamba uchungu ni tatizo, kujua chanzo cha uchungu wako, kujua kwamba niko katika uchungu na kuamua kwamba naamua kufungua ukurasa mpya. Ukifanya hivyo, samehe yule mtu aliyekukosea, mtangazie msamaha. Sema kabisa kwamba huyu mtu mimi nimemsamehe kuanzia leo. Inawezekana ni mtu ambaye hayuko hai, pengine ashafariki, au inawezekana mtu ambaye bado yuko hai, lakini tangaza msamaha. Ukishaweza kutangaza msamaha, unaruhusu process ya uponyaji, healing process ambayo inatokea ndani yako. Kumbuka, huwezi kufeki furaha katika maisha. Kama hujaruhusu hali ya kuponywa ndani yako, utakuwa ni mtu ambaye una huzuni siku zote za maisha yako. Na kibaya zaidi kitakachokuja kutokea ni kwamba hali ya uchungu ukiruhusu bila kupona, utaathiri kizazi chako, itaathiri watoto wako, itaathiri watoto kwa wazao wa kike na wa kiume, na wakati mwingine inaweza ikaathiri hata partners wako. Kwa hiyo unashangaa tu familia ina huzuni, kuanzia baba, mama mpaka watoto wote wenye huzuni. Kwa nini? Kuna bitterness ambayo hawakuruhusu ndani yao ito. Kwa hiyo samehe, achilia. Hausamehe kwa faida yao, unasamehe kwa faida yako mwenyewe.